Na wenzangu pamoja na Brother Zahura ambaye yuko kwenye hii platform, katika kuelewa hasa shida yetu sisi, kwa nini tuko hivi, kwa nini hatutagui viongozi wazuri. Watu wengi wana theories nyingi sana. Watu wakwambia tumekuwa umma maiti. Ni kweli tuko umma maiti, lakini kitu gani kimetusababisha sisi tukawa ni umma maiti? Kitu gani kimetusababisha sisi wakati wote ikija uchaguzi twatiwa kwenye boksi, twamalizikia, twatagua mafala? Wale mafala kati yetu sisi ndo sisi tutawatagua. Na unaona inakuwa very difficult to break out of this because mentally tumekuwa colonized into a specific type of thinking like things can't change. Wajua ni muhimu sana tukuelewa hili ili muelewe kwa nini we need to change the way we look at things and we do things if we want to change. It's very important. Bila kujua ufunguo huu tutakuwa hatuna solution miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo ni lazima lazima jamani tuelewane na mambo haya, na hii ni ilmu na ni mambo rahisi sana, si mambo magumu. Ndio pale twaja kwenye ile idea ya status quo, mambo ni yale yale. Hii inamaanisha nini? Kwamba tumebakia na mambo ni yale yale. Lazima tujue sasa zile mbinu zinazotumiwa na wale waliojikita uongozini na wanaendelea kukaa uongozini, na watu kama wao wanakuja uongozini. Kama antoka fulani Mvita naingia fulani Mvita, ukiwaangalia mmoja na mwenzake wa sawa sawa, in fact one is worse than the other one. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Ametoka gavana mmoja ambaye antutia shimoni, ankuja mwingine ambaye mambo ni hayo hayo, hakuna mabadiliko yoyote. Sasa ukumbuke wale watu ambao wameshika mamlaka na wanaendesha mambo kwa kujiendeleza wao wenyewe, wanaendeleza mambo not for the benefit of those who are giving them the authority to rule ama to conduct public affairs. Wamekula ile asali tamu, easy easy entry, do nothing ukishaingia, and in fact just plunder, iba iba, maliza maliza. Hiyo ndio shida ambayo iliyoko sasa. Watu wale ambao wananyonya ile system, wanapata ile raha ya ile system, wanataka kuendelea na yale yale, ndio status quo. Don't try to make any change. Sasa kwanza tushaelewana, hiyo ndio status quo, mambo ni yale yale. Wakiona mtu ajaribu kuingia kubadilisha mambo, wana mbinu ambazo wanatumia kuhakikisha kwamba mtu kama yule hawezi kuingia akaja akabadilisha yale mambo, because it is not in their interest to do so. Sasa hapa tuelewane, hizi mbinu wanazozitumia ni zipi? Kwanza wanasema urongo, ndio ile waja kwambia, mimi nikiingia nitaleta Dubai ndani ya Mombasa, mimi nikiingia nitaongeza maskuli Mombasa, nikiingia nitahakikisha hii shida ya maji imekwisha kabisa. Wakati huo wanafanya hiyo kampeni, hawakuelezei watafanya vipi hayo, na wewe huyaulizi. Wewe wasema utafanya yote haya, utaondoa umaskini, utaondoa nini, una programu gani ya kufanya hayo? Hatuyaulizi. Na kwa nini hatuyaulizi? Kwa sababu tunahadaiwa na pesa. Kwa hivyo mbinu ya pili wanaotumia watu wa status quo ni matumizi ya pesa. Watatukua pesa, wajua sisi ni maskini, sisi ni wanyonge, sisi ni dhaifu. Wanatuhadaa baada ya kuwa shatudanganya, hasa kukubalika ule udanganyifu wengi wautia ile lubrication, Waipaka mafuta, wakupa pesa. Ukishapewa pesa, kwa hakika ni pesa kidogo kwa yale ambayo unakuja kuyapata baadaye kama uongozi ni mwema. Ni pesa kidogo, 500, 300, ration hapa, ration pale. Ile ni kukudanganya na kukuinduce wewe ukubali ule urongo wao wanakwambia. Wajidanganya, leo hii bwana ntuletea majazi hapa Demberaze, watu wakuze twenda kuteza kule kule Fort Jesus, mtuni huyu bwana antuletea viji kamera kamera vile vya surveillance. Waona huyu jamaa bwana hajakuwa MCA ama mbunge, ameshatuletea mpaka CCTV. Je, akija akiwa mbunge itakuwaje? Ankudanganya, amekuhadaa. Awaalika vibiriani biriani pale kwenye buli lile, mara wasikia watu wamegadha wanwa supu, ati munletewa supu kama ambao mjawahi kunywa supu maisha yenu. Fulani bwana nkuja bwana nletea supu bwana, huyu ndio mtu huyu. Mwatekerenywa tekerenywa, twapapaswa, twaingiana, hali ya kuwa ni mrongo, wala hana mpango wa kufanya hayo mabadiliko, maana hawezi kuyasema mipango yapi. Kwa hivyo mbinu ya kwanza wanatumia nayo ni hii ninayoisema, warongo. Ya pili, kwa sababu mwanadamu hujua urongo na ukweli kirahisi, wanakuhadana pesa, unaingiana kwa sababu wewe ni mjinga mpumbavu wa mwisho. Jambo la tatu, wanatumia vitisho. Bwana we bwana, usiseme bwana yule jamaa wana, unajua wale jamaa maruthless wale watakuletea magengi wana, watakupiga hawa, watakufungulia makesi, watakutia ndani bwana, usiseme bwana kwamba hawa wana hili na lile, hebu jitahadhari. Wanatumia uoga, wanakutia uoga, wanatumia senti zao vipenipeni vile kuhonga honga ili wakutie kwenye shida. Mara ngapi tushaona mtu fulani hapa nkonda na muoppose gavana fulani, ankonda kubomolewa kibanda chake, amfanyiwa hili, amfanyiwa lile, amekuwa confronted huku, ama mtu wake akafutwa kazi mahali. Hiyo ni kutumia vitisho. Kwa hivyo mbinu ya tatu wanaoitumia ni kutumia vitisho. Mbinu nyingine watakayoitumia hawa ni kufanya matusi. Ndio ukaja ukaona Zahura tatia kitu ambacho chaeleweka cha kubadilisha fikra, tatukanwa. Oh, wewe ni hivi, oh, wewe ni vile, oh, wewe ni hasidi, oh, wewe ni ukwaju, wewe ni mtuzi, wewe ni mbirimbi. Watu wenye haya zao na maana zao ambao wataka kikweli kweli kuambia wenzao wabadilike, huwa wanaogopa kutukanwa, wanaogopa kutukanwa. Ndio ukaona hivi vichuzi vichuzi hivi huja kwenye ma Instagram ama wakakutukana, ama wakaenda kwenye muhadhara wakakutukana. Mwamukumbuka Kiba sijui Nkiba sijui Nkibe sijui yule ankwenda kumtukana mpaka shekhe. Kwa nini? Anlipwa na ansema anlipwa. Ile ni mbinu ya nani? Ya status quo. Don't say anything otherwise we spoil your name. Don't say anything otherwise we create violence on you. Na la mwisho pia ni katika matumizi ya pesa, wanajifanya they are bigger than they are. Wanakuonesha kwamba sisi tuna uwezo, chama kikubwa, mapesa tunayo, nguvu ziko, kukufanya wewe ufikirie do, mimi hata nikimpa yule kura sitakuwa napoteza kura yangu, hawa jamaa wana mapesa na nini. Wamesha kucolonize mind yako. Utakuja kuona wewe mtu ambaye hafai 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 peni moja, amwekewa maposta ambayo mtu mwingine hawezi kuafford, anjatapakaza barabara nzima za Mombasa zile, ili ufikirie do, hawa jamaa mwisho hawawezekani, hawa watapata tu. Ukishaingia hapo shati wa maji shekhe. Ama utakuja kumwona mtu ati wafanya kampeni ama magari 50 ya jama posta yake ya kupa ile feeling, lo, huyu ndiye mwenyewe, huyu ndo atakayefanya kazi, huyu hashindiki, huyu. Magari yote yale magari ya donation.
Si yake yule mtu, wala hana pesa zile zile mtu, ni strategy tu wa marafiki rafiki ambao wa pesa ambazo hazieleweki, watiatia zile branding, umeona ntapakaa. So they intimidate you, they colonize your mind. Kwa hivyo hizi ndio mbinu ambazo zatumika na hawa watu wa status quo ili kukudualisha wewe mpiga kura uendelee kuwapigia wao kura, and then change never happens. Now for us to have change, the opposite of status quo is transformation, kuleta mabadiliko ya kina. Na njia rahisi ya kufanya mabadiliko hayo ni kutumia mbinu za kutafuta kura ambazo ni tofauti na hawa. Hawa wasema urongo, wewe sema ukweli. Wajua watu ile fikra zao zitaanza kuchangamka, huyu asema kweli, hali ya kuwa mshazoea kudanganywa. Sasa you think there is something fresh coming up. Kwa hivyo asema urongo, sema kweli. Very important. Wale watumia hongo na mapesa, wewe usikubali kuhonga. Yes, fanya miradi, fanya engagement na watu, tumia pesa kutukodisha maholi, kueleza watu, kwenda kwenye maredio, tumia pesa, tumia, lakini usitumie kwa kuhonga mtu. Tumia kwa kuzindua mtu na kuuza sera. Otherwise you are not being a transformation leader, you are becoming a status quo leader. Ukiwaigiza wale, bwana we, we know if you can't beat them, join them, ndio upumbavu wetu. Kwa hivyo kama watu mashoga, na wewe pia kuwa shoga. That is what we are saying. If you can't beat them, join them. No, watu masenge, wewe usikubali kuwa msenge. Otherwise umma mzima utapotea. So if they are wanahonga, usihonge. Kama wasema urongo, waseme urongo. Wao kama watukana, wewe usitukane, utastanda, utasalila. Yule kiongozi yule azungumza yuenda, lakini mashallah sijamsikia akitukana mtu. Kama wanatumia violence, you use peace. Unganisha watu. Hata ukawa provoked vipi, don't become violent. Kwa hivyo ndugu yangu, hii fikra ya kusema bwana hata wakafanya nini siku ya kura wakija watamwaga pesa, they will win the day. It is true if you get stuck in the status quo mentality. Sasa hii status quo tutaiepukana vipi? Tutaepukana by civic education, na ndio maana ukituona sisi mumo kwa mumo tuko kwenye haya mambo, we are trying to transform society. Na wengi watatuambia kama wajinga wengine, oh, wajua you need to be active on the ground. Do the do, you do the walk, you ukwaju mtuzi. You can't walk fast if you don't talk, my friend. Hata time ya maswahaba walipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameanza kuleta dini, watu walikuwa very corrupt, munkar, mauaji, uwizi, udeyuthi, you name it. Akakusanya watu kidogo tu, maswahaba waliokuwa karibu. What did they do as their first thing? Hawakwenda ground, hawakwenda kuanza kutangaza ati wakaanza kutafuta maprojects haya na maprojects haya. No, kwanza walijenga tarbia, walijenga ile the spirit of resistance ndani ya nyoyo zao, mpaka wakawa watu thabit kabisa, na ile group ikaanza kugrow, ndo wakaanza kujifunza tarbia and things on what to do, what not to do. Baada ya kwamba washajimakini wakajenga imani yao sawasawa. Mfano wa leo ukajenga imani kwamba we need to change, we want to transform, we are fed up with this rot that we are having. Hiyo ndio mfano wake. Ndio sasa wakaanza kutoka nje kuanza kusambaza dini kisirisiri kwa wenzao, wakaanza pia kuwa build up ile culture ya resistance to mushrik ile munkar. Tangu alipokuwa Wakiambiwa swala na wakiadhini ndani ya mtungi ili sauti isitoke, mpaka ile akida ikavuma sawasawa, wakapata namba nyingi, ndo wakaambiwa sasa toka kaadhini juu ya Alkaaba. Ndio the movement began from there, from a small group of people with conviction that we need to change. Wakaweza kubadilisha tarbia za wenzao, na ndio leo hapa twazungumza mambo haya ya dini pia. So my friends, our job is to show that hii tuko kwenye status quo, na status quo inamaanisha nini na mbinu zake ni zipi na kuyatatua ni yapi. Kwa hivyo we will only succeed if we start convincing one another kwamba we are in a bad situation. The bad situation is caused by bad leadership. Bad leadership is caused by bad voters. And bad voters wameingia kwenye boksi kwa sababu ya kuwekwa hapo na kudanganywa danganywa na pesa. Watu wakishaingia kwenye roho zao na nafsi zao kwamba tukitaka kubadilika sisi tukatae hizi mbinu za hawa jamaa, kama tundaa tule pesa zao tukampigia mwingine, tusiogope violence yao. We call the bluff. These people are bluffing. Msione ati nani sijui antua ndani mkaanza kuhangaika, oh, mwingine atatua ndani. Nonsense. Atua ndani ni amfanya step zake za kijinga. So don't be scared of ati kutakuwa na violence. Don't be scared ati nitakatizwa riziki, riziki atoka kwa Mwenyezi Mungu. Don't be scared kwamba nisipopokea shilingi 200 leo nitakufa mimi. Kila mmoja na riziki yake, na zile shilingi 200 ni haramu kuzipokea, na haramu yenyewe is aggravated, ni kubwa sana, kwa sababu utapokea ile utauza vizazi vinavyokuja, inakuwa ni madhambi tuljaria. Sijui tumeelewana hapo. Niliomba kama tutaweza kufanya video call na watu ambao wataka, ningeelezea zaidi, lakini hii nafikiri atosheleza. Na watu wetu ni hivyo, akili zinlala, fikra zinlala, tuwaona ni usumbufu, umma mait, lakini lazima twende, kwa sababu Kiislamu twaambiwa never give up, never give up hope. It is not Islamic to give up hope, hata ukapata opposition gani. Na Waswahili tumesema kulingamana na hiyo hiyo dini yetu kwamba ukikinoa kisu cha pata, ukawewe ni mwema, ukanolewa na munkar, ukanolewa na munkar, mwisho utakuwa mui, utakuwa munkar. Na ukiwa munkar wewe mpumbavu wa mwisho, jamaa lilolala, kile kisu kila kikinolewa kile kitakuja kupata, utabadilika. So guys, our problem is our mindset, and to change the mindset we must educate one another. Ndio hii civic education.